Tena mademu, kwa sababu mimi nashangaa sana kuona kwamba si mtumishi kama na wewe unaweza ukaniambia kwamba si upo single. Inanishangaza sana. Hivi tukio gani ambao ex wako alikufanyiaga mpaka ukaamua kuwa single?
Naweza nikasema kwamba unajua ex wangu bana,
Unahuzunika sana.
Ya nahuzunika sana yani.
Unahuzunika sana.
Ya, na umenikumbusha mbali. Najua bro.
Yeah.
Kuna siku fulani nilikuwa niko nyumbani. Akanipigiaga simu. Aliponipigiaga simu akasema sijui niende nimchukue sehemu, nikaenda kumchukua. Sasa nilipokwenda kumchukua hiyo sehemu, nikaenda nikamwacha nyumbani kwao, nikamwambia nipatie simu yako. Unaona? Akanipa simu yake, aliponipatia simu yake bro, nenda kukuta ana nani anajisnap na mtu mwingine yani. Yaani wanachukua video kwenye Snapchat na mtu mwingine alafu anaficha kule kwenye nani yani Ya kule kwenye my eyes kule.
Kwenye Snapchat.
Anaficha kule. Nikaenda nikamuuliza vipi man, ni nani huyu? No. Tu rafiki yangu anaishi wapi? Akaniambia sijui anaishi masaa 19. Anaishi masaa 19 na
Huyo mwanamke ni hapa hapa KC ama?
siwezi kusema kama ni hapa kama ni wapi. Siwezi kusema kwa maana nikisema kuna wengine watasema oh, labda ni fulani. No, sitaki hiyo hivyo.
Napenda watu wajaji hiyo kuhusiana na huyo mwanamke.
Yeah. Ya, wajaji tu, watajaji tu lakini wasijue kama ni wa wapi.
Ni hatari.
Yeah.
Yeah.
So nilivyoendaga kuangalia akasema sijui sio wa hapa, ni wa state sijui ya wapi huko. Akasema ilikuwaje mpaka siku hii mkachukua video kama na hii, eti oh, aliniomba usafiri. Nikastuka. Sasa mtu wa masaa 19 utamuombaje usafiri? Utamuombaje usafiri mtu wa masaa 19? Eti alikujaga hapa. Nikamuuliza mlijuana wapi? Eti tulijuana Instagram. Nikasema Mungu wangu. Kwa hiyo matukio kama hii, alafu akawa ananiambia sorry sorry, nikamwambia okay poa, nimekusamea. So nilivyoachanaga naye na ndio gisi nilivyokujaga nyumbani. Nilipofikaga tu nyumbani, kwa sababu mimi nikiwa na wewe umenikwaza, sipendagi kumuonesha mtu kama niko na hasira zile za pale pale.
Ndio.
Ukiona nakuchekea kipindi ambacho umenikosea, ujue umenikwaza. Lakini kama sikuchekei kipindi ambacho umenikosea, ujue kama hiyo siko serious. So nilitokaga pale nacheka, nikamwambia tu ah, poa poa poa. Nilipotokaga pale nikaja nyumbani na ndio sio safari yangu mimi na ikaishaga hapo, lakini nilipitiaga kipindi kizito sana. Stress zilikuwa nyingi sana.
Kwa ulikuwa unampenda sana.
Sio sana, mimi sijawahi kupenda sana bro.
Na kwa nini usipendi sana?
Ah, waga naogopa sana bro. Si waga sina uhakika yani na mahusiano. Yeah.
Ama na ndio maana naye alikuwa hana uhakika na wewe.
Ya, nadhani pengine labda alikuwa ana uhakika na mimi. Mimi waga sina uhakika percent mia na mahusiano.
Okay, nitaenda kwanza kwenye swali moja ambayo hapa USA kwa na miaka mingapi?
Hapa ni hivi naenda kama ni miaka miwili hivi.
Miaka miwili.
Yaani kama ni miaka miwili na kama na miezi tu hivi. Yeah.
Oh, kwa hadi tangu ufikia hapa USA ushadate na wanawake wangapi?
USA tu.
Ama umeandika mpaka kwenye karatasi?
No, hapana, nakumbuka, si unajua vitu vingine tunakaa tunakumbuka. Yeah. Najua ni wanawake wawili tu. Ni wanawake wawili tu, ya sure.
Tangu ufikia hapa USA wanawake wawili tu.
Yeah.
Sina imani hiyo.
Ya, uhakika ya. Wanawake wawili.
Sina imani hiyo.
Na si nini, unanionaje kwanza?
Mtumishi acha kudanganya. Kwa sababu ninavyopiga hesabu kwa hesabu tu zangu tu za haraka haraka, kijana kama wewe hawezi wanawake tu wawili
Wewe unaonaje kwanza? Unaonaje kwanza naweza kwa haraka haraka?
ama wale useme tu wale wanawake ambao nilikuwa nishadate sana, lakini wanawake ambao nilikuwa nawapenda ni wawili tu.
Bro, mimi kuanzia nilipoanza kujua wanawake sijawahi kupitisha wanawake 10. Sijawahi kupitisha.
Tangu anze kujua wanawake, yaani tuseme tangu tokee kambi.
Yeah, sijawahi kupitisha. Na sidhani kama wanaenea 10. Yaani tangu nizaliwe sidhani kama nishawahi kupitisha wanawake 10.
Kudate.
Yeah, sidhani kama nishawahi kudate na wanawake 10 na zaidi, sidhani.
Da.
Yeah, hawezi amini lakini ndio hivyo.
Na kwa nini iwe hivyo?
Kwa sababu kama jinsi nilivyosema mwanzo, mimi huwaga siamini sana, yani sifagilii mapenzi yani. Ha. Yani sifagilii mapenzi, yani usiniamini sana kwenye mapenzi, no.
Da.
Unaweza nikawa na wewe hata wewe mwenyewe uko na uhakika, nilianza kukuambia niko single tangu kule.
Ya, najua hivyo lakini sijakuwa na uhakika huo na mimi siwezi kukubaliana na USA tu tangu fikini wanawake wawili.
Yeah, nilikuwa nasema niko single. Yeah. Yeah. Yeah, USA sasa ni pagumu sana kwa upande wangu mimi kuamini wanawake. Ni pagumu yani ndio hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu wanawake wengi ni waongo sana hapa USA. Unaweza kuwa na huyu lakini yuko na mwingine wake sehemu nyingine. Kwa sasa yeah, kuanzia hapo nilikuwa makini sana kwenye mahusiano.
Kwa sababu ex wako alikupiga hiyo tukio.
Nikiona tu hauendi sawa tu hivi kaza, hapana, na kuacha yani. Yeah, na nikaamua kukaa single yani.
Kwa tangu yani unamaanisha kwamba ukishakuwa una date na mtoto wa kike kwa kinapata nafasi hata ya kumchiti ama kumdanganya,
Mimi sijawahi kumdanganya mwanamke hata mara moja.
au hujawahi kuchiti
Kuchiti sijachiti. Niliwahi kuchiti mara moja tu.
mara moja?
Ya, na niliwahi kuchiti kwa huyu mwanamke ambaye nilikuwa naye nikakwambia na kwa mwingine.
Yeah.
Sasa hiyo kwangu mimi sikuchukuliaga kuchiti kwa sababu nilikuwaga naenda tena na huyu mwanamke mwingine. Yaani naenda kuwaona wote, yani niko na huyu lakini naenda kumuona mwingine na niko naye. Alafu sitajali na ule mwingine, yani naenda naye tu, yani kama gisi tuko hapa niko na mwanamke mwingine alafu nakuja na mwanamke mwingine mbele yako ni sawa tu yani.
Kwa
Yaani kwa mchukulia tu kama mwanamke wa kawaida, chukua chukulia kama niko achiti vile. No.
da. Kwa hiyo uko noma sana.
Sasa mimi nakuaje noma na kuna watu wanadate na wanawake karibuni hata 5.
Sasa wao huwezi kwa sababu gani?
Mimi siwezi kupoteza muda wangu kwa wanawake 5 bro. Siwezi kufanya hiyo kazi. Wewe unaiweza hiyo kazi? Kazi zinatusumbua bro.
Mimi nishakuwa na mke.
Basi ndio nasema wewe una mke, si bora wewe una mke. Ila si kazi zinatusumbua, siwezi kuchanganya wanawake 5 kwa wakati mmoja, no.
Kazi ya kampani ama?
Ya kazi, masomo, nini, alafu ndo na mwanamke juu, wanawake watano juu. Alafu imagine hakuna kitu kikubwa waga kinanishinda kama huyu mwanamke anipigie simu, niko kwenye kolo ya huyu, mwingine anipigie simu tena, no, ni kitu kinanisumbuaga sana. Ni bora niwe na mwanamke mmoja ambaye ananipigia simu na anauchukua muda wangu hivyo tu.
Kwa sasa hivi hadi sasa hivi mwanamke gani yani tuseme, yani unajipangilia kwanza, yani hata kwenye macho yako unakuja kujiangalia, mimi nipo single, unakuja kumuona mwanamke gani mbele ya macho yako ambaye unaweza kwa hii kipindi kigumu ambacho uko nacho cha usingo unaweza ukadate naye?
Nilikuwa nimempenda mwanamke fulani hivi.
Ulikuwa umempenda, lakini kwa sasa hivi na unatamani udate naye,
Ya, nilikuwa nimempenda ya, lakini nilitamani before, lakini
lakini kwa sasa hivi
kuna sintofahamu ambayo ilitokeaga, watu wakaniongelea.
ushapigwa matukio sana.
Ya, watu wakaniongelea.
Na ndio maana hutaki kujaji sana kuhusiana na mahusiano.
Ya, watu wakaniongelea tofauti. Yule mwanamke alikuwa ni mwanamke mpole tu, mstaarabu, and then watu wakaniongelea tofauti. No.
Ulivyosema kwamba sijui kama uwezi ukaishi na wanawake wawili kwenye mahusiano kwa sababu huyo anapiga huyo yani usumbufu ndo unakimbia.
Ya, unajua mimi kwa upande wangu sijui kwa wengine waga wana urahisi upi wa kufanya hicho kitu.
Yeah.
La mimi siwezi kugawa yani unajua mahusiano ni mawazo bro.
Yeah.
Mahusiano ni mawazo. Siwezi kugawa muda wangu kwa wanawake watatu, wawili, wanne, no. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu nikitoka kazini pengine nachoka, naanza kuwaza vya shule, nikitoka vya shule naanza kuwaza tena mwanamke. Unajua wanawake huko Marekani jinsi walivyo ni usumbufu mtupu.
Yeah.
Akikupigia simu mara mbili mara tatu hujapokea, unatakiwa usambe vizuri. Kwa sababu mimi mambo sipendagi.
Ulikuwa wapi?
Naweza kwa niko naongea na huyu nishapeleka hisia zangu kwa huyu mwingine anipigie simu, nitashindwa kupokea. Ni bora tu niwe na mwanamke mmoja ambaye atakuwa anachukua muda wangu, hata kama tutakuwa tunaongea masaa 28, sawa, nipe mmoja tu naridhika na huyo mmoja. Msichana.
Mimi naona hapo kwenye maswali ya kusema kwamba si girlfriend. Kama uko na girlfriend najua upo single, upo single father. Mtumishi upo single father. Lakini hapendi kutuweka tu wazi kuhusiana na mahusiano yake.
Yeah.
Lakini hawataki kutuweka ukweli kwenye ukweli kwa sababu
Kiukweli ni hivyo. Sema mimi sijui kwa nini watu hawapagi wananiamini. Na mpaka nilikuwa nasema kwamba kuna mwanamke ambaye nilikuwa naye mahusiano, tuliachana kwa sababu ya hivyo hivyo.
ya kutokuelewana.
No. Kwa sababu kutokuaminika, yani naweza nikasema hivyo, kutokuaminika. Nilimwambia niko single, lakini watu wengine wakaenda wakasema kwa sijui mimi natembea sijui na wanawake wa nini nini na nini. Ikabidi yule mwanamke kwa sababu alikuwa ni mstaarabu, alikuwa anajielewa, akaona hapana, siwezi kuwa na mwanaume ambaye yuko player hivyo kiasi hicho, akaamua kunichunia mbali yani.
Kwa wewe
Yeah, akaamua kunichunia mbali, akasema hapana Simon, najua una care nini, lakini uko na wanawake wa wingi. So ikabidi iwe hivyo, lakini kama gisi unavyosema uamini kwa mimi niko single au uamini, na ndio gisi yeye alikuwa aamini hivyo kama mimi niko single.
na ndio gisi
No. Sasa waga na swali nilikuwa najiuliza, kwa nini watu waseme mimi siko single? Kwani mimi siwezi kuwa single?
yawezekana kufuatana na gisi, unajua vijana hapa USA ndio hivyo.
Sio kila mtu sasa kuwa single si ni kitu cha kawaida tu, lakini no.
Kawaida kiaje sasa?
Ni kitu cha kawaida tu, mtu kuwa single ni kitu cha kawaida sana.
Hivi unaweza ukaweza kuwa single mwaka mzima kijana?
Yeah, inawezekana.
Inawezekana?
Yeah, inawezekana kuwa single mwaka mzima.
Kwa nini?
Yes, inawezekana tu kuwa single mwaka mzima.
Vijana wa KC.
Yeah. Kwani kuwa single mwaka mzima si ni kitu cha kawaida tu.
Okay, kwanza okay, nimekumbuka. Kuna interview fulani ambayo tuliwahi kufanya na DC Mwenjaku. Unamjua bosi ya Mboka. Kuna interview, sijui kama una subscribe account ya Family TV.
Yeah, na subscribe lakini
Hiyo interview hujaiona?
sijaiona, sijafuatilia sana. Najua ni ya majuzi juzi, kama ni ya juzi juzi sijaona ya.
Yeah, majuzi kati tu hapo. Yeah. Ungeifuatilia hapo ndo tungekuuliza maswali kuhusiana na ile video, kwa sababu kuna maneno ambayo alizungumza juu ya vijana wa KC. Cause tuachane nayo tu kwa sababu hakuitizama.
Lakini kama kuna umuhimu naweza nikajibu tu nikasikia, afu pengine labda naweza nikawa na idea kuhusiana na hiyo kitu.
Hapana.
Okay.
Tuachane nayo. Okay. Na najua wewe ni mfuatiliaji sana wa sanaa hapa USA. Vipi unaona sanaa hapa USA inaendaje? Kimziki, kinini, mambo kama na sana zote.
Kimziki naweza nikasema waendelee kujitafuta.
Tunayumba ama kuko sawa? Endelee kujitafuta.
Ama tuseme tu yeah, naweza nikasema tu yani waendelee kuimba.
Kwa maana wamepotea. Yeah?
Ila kwa mategemeo ya kusema kwamba watafika sehemu, sina uhakika. Yeah.
Kama wapi? Kufuatana nini sasa?
Mimi sioni kitu ambacho nakifanya. Sioni kitu ambacho nakifanya. Sasa mtu utaenda kutoboa na kuna kitu ambacho nakifanya.
Si kwa sababu wewe ni mtumishi.
No, sio mimi sio mtumishi bro.
Kwa sababu wewe ni mtumishi.
Sio mtumishi. Sasa hivi ni nguo navaa tu za kawaida. Wewe kuna nguo nyingine, haujawahi kuniona na nguo nyingine tofauti na hizi? No, mimi mtu navaga tu nguo za kawaida.
Si ndio maana nimesema kwa sasa hivi umeshakuwa mtumishi mpaka Alfati.
Mtumishi je?
Yaani umevaa kiutumishi.
Okay.
Okay. Tukishachana na wewe uko kwenye muziki. Nafikiri unafuatilia sana sakata nzima la kina dada kina Recho, Jenny pamoja na McDana, kando McDana kwenye mtandao wa Instagram ndo kumenoga kila kitu siku hizi. Vipi, unalipi ama unaona kitu gani ambacho kinaendelea? Ni ushenzi ama ni mambo ambayo unayafurahia?
Shida ni kwamba yani unajua ukishawaweka watoto wawili watatu sehemu moja, kuna mmoja anapendaga kuwa mkubwa.
Yeah.
Naweza nikasema yani wako kwenye michezo alafu kuna mmoja anataka awe mkubwa kwa yani juu ya wengine. Na kitu ambacho nimekuja kuona kwa upande wao, wanapambania miaka yani. Kuna wengine hawataki kuitwa mishangazi, sijui wengine wanataka waitwe sijui watoto wa miaka 2000, sijui wengine wanataka mimi ndo naniita mshangazi, mimi sio mshangazi mimi. Sasa unakuta tu ni mambo ya kitoto. Tuseme wangekuwa ni walizaliwa ma 99, hapo tungesema kuna kitu ambacho tunatakiwa tusuluhishe, lakini wanajiita watoto 2000, kwa tuachane nao, ni vitu vya unajua watoto 2000 ndio hivyo, miaka ndio hivyo.
Wote
Yeah.
wanasema sana, wanaongea sana.
Yeah, wanaongea sana, wanafanya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ukiona ni watoto 2000 tuachane nao. Yaani vitu vingine tunavisahau tu hivyo hivyo. Yeah.
Kwa Gisi wanavyozidi kubebana, unaona tu acha ni nao
Ya, wakikua wataacha. Nadhani wakikua wataacha.
Wakikuwa tatu.
Yeah.
Kwa sasa hivi ndio wanafanya ni utoto.
Wataacha. Yes, ndio hivyo. Ukisikia mtoto wa 2000 ni mtu gani? Wote wanapambania mimi sio mshangazi. Okay, wewe sio mshangazi, mtoto wa 2000. Sawa. Wewe ukisikia neno mtoto wa 2000 unafikiri mtoto gani?
Na neno kwanza mtoto 2000 ina maana gani?
Mtoto wa 2000 alipata hilo jina kutokana na, yani ni watoto wa 2000 ni wale watu ambao hawajaeneza miaka ya, yani hawajakuwa watu ambao ni wa kujibeba kivile, lakini wanaanza kujipatia ule ukubwa. Unaona? Wao wanakuwa wanafikiria ndio ukisema mtoto wa 2000 labda ni sifa, sio sifa. No, sio eti wakikuita mtoto wa 2000 labda ndio wanakusifu. Eti watoto wa 2000, achana watoto wa 2000. Yaani watoto wa 2000 hawatulii, wanakurupukia mambo.
Kwa nataka sema kuhusiana na Rachel na kurupia mambo.
Yeah. Rachel anajitaga mtoto wa 2000 sijui na mbili.
Yes.
Yeah, 2002 naweza nikasema bado ni binti tu mdogo, sio mkubwa sana kivile.
Kwa
Akikuwa ataacha hivyo. Nafikiri mtu akishakuwa mkubwa anaendelea na upuuzi, si ataacha tu, ni mtoto 2000, kwani mimi sikatai hiyo. Yeah.
ndo namzungumzia hiyo.
Mimi simuogopi bro, mimi simuogopi hata mara moja. Mimi nasema ukweli. No. Simuogopi. Rachel ni naweza nikasema yaani ni mtu wangu sana.
Yeah.
Yeah, tunaongeaga sana. Mimi sina bifu naye. Na naweza toka kufanya hii interview na nikaenda kumsalimia na tukaongea tu vizuri tukatania, lakini ni mtoto 2000.
Ni mtoto 2000.
Siku akikua ataacha. Hivyo tu.
Kwa wewe unaweza ukamshauri aje, aendelee ama aache?
Keep it up, yani. Aendelee sana, tafuta umaarufu. Yeah, aendelee.
Aendelee.
Yes, ndo kazi yake, ndo kitu ambacho alichagua yeye mwenyewe kibinafsi.
Na ilianza muda gani mpaka useme kwamba sema ndio okay alichagua? Yaani ndo maisha ambayo anatengeneza sana kwenye Instagram ama?
Mimi siwezi nikastuka kuona kile ambacho anakifanya hapo kwa sababu ni lifestyle ambayo alichagua kuanzia mwanzo. Mimi namjua sana tu, tulikuwa tunaishi pamoja, tulikuwa tunapiga story pamoja before. Niseme tu ni lifestyle yake. Siwezi nikakuja kustuka, sema alikuja kukutana na watu wengine ambao vichwa vimeungua kama yeye, hivyo tu. Yeah.
Ndo wanachukua vile mpera mpera.
Yeah, yeah.
Ni hatari. Rachel, umesikia kitu umeambiwa, lakini kwa akishakuwa ataviacha.
Yeah, ataacha tu, kuna muda mambo yanaisha, sio kwa ubaya, but kuna muda vinaisha, vyote vinapita na ataendelea na maisha mengine. Yeah.
Oh. Mi naona kama vile sina mengi ya kuzungumza na wewe. Pengine una kitu ambacho nataka uzungumze ambacho sikukuuliza, pengine sikukifikia. Unaweza tu kuelezea watazamaji wetu wa Family TV.
Okay, labda mimi sina mambo mengi ya kusema.
Yeah. Na tunajua unaga mambo mengi, mtumishi anaga mambo mengi.
Yeah. No.
Yeah.
Yeah, mimi sina mambo mengi ya kusema, zaidi tu ya kusema tu kwanza nashukuru kwa kupata nafasi ya kuongea na nyinyi.
Yeah.
Muendelee kupiga kazi, muendelee kufanya kile kitu ambacho mmekichagua.
Ndio.
Na kuna kitu kimoja tu nitamani kusema, mimi sio mtumishi. No. Ni kwa sababu tu leo nimevaa hivi, lakini mimi sio mtumishi. Mimi mtu wa kawaida, sina utumishi wowote.
Yeah.
No. Na mwisho kabisa niseme tu, najua hiki ambacho mnakifanya ni kikubwa, muendelee tu kupiga hatua kwa kile ambacho mnakifanya.
Ndio. Okay.
So ni vitu ambavyo watu wanaangalia, pengine labda niliongea vibaya, pengine labda niliongea vizuri. Kama kitawagusa watu wengine vibaya, basi watanisamehe, kwa sababu ni kitu ambacho ninatoa kama maoni na sio kwamba naongea kwa matusi wala namtusi mtu.
Yeah.
Yeah, ndo kama hivyo, na ni hivyo tu. Mimi ni mtu simple sana. Sichukulie kama mimi ni mtu wa ajabu sana, hapana. Kama jinsi alikuwa anasema hapo.
Maneno ya mtumishi hayo.
No. So hilo
Si mageni.
jina litaenda.
Litaenda.
Ukisema mtumishi, mtumishi wanaweza wakanichukulia hivi. Kuna watumishi wako wengi. Kuna sijui mtumishi Ezekiel, kama mnamsikia sana.
Yaani kumbe unafuatilia mpaka gospel.
Mtumishi Ezekiel. Yeah, mimi ni vitu ambavyo napendaga sana kuangalia. Yeah, napenda gospel, napenda kote.
Yeah. Kote.
Yeah, mimi niko kote yani.
Vipi unamjaji aje kwanza, tuachane kwanza na mambo hayo, unamjaji aje kwanza kuhusiana na Jonathan? Najua ni mwana gospel anatumika kazi zake za gospel.
Jonathan ni katika vijana ambao wanafanya kazi nzuri ya gospel, ni kijana ambaye namkubali sana.
Ya, katika kazi yake, na pia kuna nyimbo zake zinanigusaga sana, yani zinakuwa zinanipatia moyo fulani. Huwaga natamani kuwa kama yeye, lakini unajua talent ziko tofauti.
Hapana.
But, yeah.
Omba nafasi lakini.
Sina hiyo nafasi, niweze kusema hivyo. Naweza nikatamani kuwa kama yeye, but ndio hivyo tena.
Vipaji vipo sana hapa KC, mara na comedy, mara
Yeah. Mimi sijui kipaji changu ni kipi. Sijui. Mimi
Lakini ukisha kule ambako
siwezi kuimba. Kuimba kama gisi Jonathan anavyoimba.
Hauwezi ukaimba kwa sababu gani kipindi ya Jonathan anaweza?
Yes, unajua vitu vingine vinaomba talent, vinaomba kujituma, ila mimi siwezi kujituma kwenye haya mambo sana. Mimi siwezi kufanya comedy. Siwezi.
Unaweza kufanya kitu gani?
Yaani sijui hata, yani mimi nakuaga tu hapa yani. Yaani kile kitu ambacho roho yangu inanituma, kile ambacho naona nitafanya leo, basi hicho hicho nafanya. Yaani hata kama kilikuwa kinanishinda mimi lazima nifanye. Ni bora tu nijaribu kufanya. Waga siangalie tiki kitu hivi na hivi na no, nikijisikia kufanya chochote nafanya. But sijui kama talent yangu iko wapi, kama ni no. Sijawahi kuwa na uhakika wa hicho kitu kabisa.
Oh, vizuri sana kijana, na naona nimefika mwisho kabisa wa kipindi chetu, na tulikuwa piga mastori na kijana wetu kutoka Kansas City ambaye anajiita Tiger Mnyama, aka Mtumishi. Nimefurahi sana kupiga naye mastori kwa siku ya leo, kijana wangu wa nguvu kutoka hapa KC, na nitasema tu shukrani sana kwa gisi umetupashia nguvu. Unajua umoja ni nguvu bana.
Yeah.
Yeah, na kama uwaga mnatufuatilia hapa KC ni vizuri sana kwa sababu ni kitu chetu ni kitu chetu sisi wote. Yeah, so nitasema kwamba mtazamaji wetu wa Family TV, kama usha subscribe, jaribu ku like, comment na kutizama video hii, na kama bado ndo mara kwanza wewe kufuatilia ama kutembelea kwenye channel yetu ya Family TV, jaribu kusubscribe, like na comment ili uwe unatazama vitu vyetu kutoka sehemu mbalimbali, kama gisi tulikuja hapa kuja kumtembelea wanetu wa nguvu akina Simon Tiger aka Mtumishi. Okay.
Bana, mimi hiyo jina ya mtumishi mimi sikubali nayo. Mimi si mtumishi.
Utakuwa mtumishi kufuatana na mivalio yako.
Bana, huu mvalio tu ni mvalio wa kawaida, mkiendelea kuniita hiyo jina sitakuwa na vibe tena.